Kama hapa Allah subhanahu wa ta'ala atoa hoja kwa matendo yake anayoyafanya ya kuumba au kitendo chake cha kuumba, kuwa hawa hawana uwezo wa kuumba, na nyinyi mwajua hilo. Hakuna asiyejua kuwa aliyemuumba ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hata wale mnaowaona pote ambalo siku hizi limekuwa na sauti na watu walisikiliza, wanaopiga kelele kuwa hakuna muumba ni waongo, hakuna mkweli katika wao. Wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa, wao wakanusha tu kwa mdomo hivi, lakini ni jambo ambalo haiwezekani kulikanusha, sababu Allah amemuumba mwanadamu, hilo jambo lipo katika moyo wake, hawezi kulitoa kuwa kuna yule aliyemuumba. Na pengine labda katika hili jambo nitakalolizungumza wengine waweza kunikhalifu, lakini mimi nahisi kuwa hii elimu ambayo imefungamana na dunia siku hizi inayofundishwa mara nyingi yamjenga kijana katika kutoamini mambo ya ghaibu. Kivipi? Yani mtoto wa shule kwa mfano, amesoma shule, hawezi kukaa na wenzake pale akawaambia mambo ya ghaib anayoitakidi yeye kama Muislamu. Bimaana aona haya kudhihirisha kwa mfano yeye aamini kuna adhabu ya kaburi ama kuna neema pale kaburini mfano. Yani aweza kusimama pengine akasema maneno kama ataambiwa kwa hoja gani, yani wazungumzao maneno, sababu watu hawaamini qala Allah wa qala rasuluhu. Lakini tizama, aweza kupoteza mwalimu mwenye akili timamu, mukhu ladri yashtaghil au kif, aketi awafundisha wanafunzi tamu nzima miezi mitatu, anna aslana min alqurud, kwa asili yetu sisi tutoka kwa matumbili. Miezi mitatu tudaris alilhad, na pengine yule mwalimu Muislamu, lakini huyu huyu hawezi kuketi jisali moja akawaambia anna khaliqakum Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wamlee yule kijana katika malezi gani? Leo ukaona leo imekuwa hii madhehebu ya ilhad ya wale wanaokanusha waitwa atheists kama wanavyojiita, wamekuwa wengi sana, kwa sababu watu wamelelewa kuwa wasiamini isipokuwa kile wanachokiona, mpaka aone kitu ndio yuamini. Ama alghaib la,